Juzi karibu mlango ufungwe pale katika ile mikutano ya wajumbe wa kimataifa ODM na Jubilee. Karibu milango ifungwe, lakini Kalonzo akaenda kujitetea mwenyewe. Tena akamwambia Uhuru, nataka wewe uongoze jopo la kutupatanisha kuunda huu muungano wetu. Nitalizungumzia hilo, lakini kwanza mwelekezi wangu, kuna ujumbe ambao huyu mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria aliandika kwenye mtandao wake wa Facebook baada ya mkutano wake wa jana. Ndio huu hapa. Alisema kwamba leo nimekuwa na mkutano na rafiki zangu wa One Kenya Alliance, akiwa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka wa Wiper pamoja na Mheshimiwa Martha Karua wa NARC Kenya, Cyrus Jirongo wa UDP pamoja na KANU akiwa ni msimamizi mkuu George Wainaina akimwakilisha Seneta George Gideon Moi. Wamealika chama cha kazi pamoja na mimi mwenyewe kujiunga na One Kenya Alliance, lakini katika hayo yote ni katika hali ya kushirikiana mawazo mema pamoja na chama cha kazi na OKA. Tulielewana kwamba tutafanya kazi pamoja, alimradi kwamba OKA haitajiunga na muungano wa Azimio ambao hauambatani na matakwa na mwelekeo wa chama cha kazi. Basi tutakuwa tunafuatilia na mikutano mingine hapo Jumatano tarehe 2 mwezi Machi ili kuelewana njia ya kufuata hapo mbele. Nimetafsiri kimombo Kiswahili ile, lakini nafikiri tumeelewana. Huu ni ujumbe wa kuitisha OKA, kuitishia kwamba itulie hapo ilipo, haina nafasi ya kuingia Azimio. Una kauli gani kuhusiana na ujumbe wa Moses Kuria?
Wajua Lofty, ningependa pia usome ujumbe wangu ambao ni ule taarifa ambayo nilitoa jana kama msemaji kufuatia mabadiliko ambayo yamefanyika leo.
Naam. Ehe. Naam.
Moses Kuria hajaingia kama kinara katika muungano wa OKA. Kwa hivyo alivyosema yeye anazungumza kama Moses Kuria, hazungumzi kama kinara wa OKA. Vinara wa OKA kwa sasa wamejulikana ni Bwana Gideon Moi, Jirongo, Kalonzo Musyoka na Bi Martha Karua. Hao ndio vinara wa OKA ambao ngoja kidogo.
Huyu Moses yuaja kama nani?
Hao ndio vinara wa OKA ambao wamejulikana, ambao wako pale wakijadiliana na wenzao. Moses Kuria jana yeye mwenyewe alishiriki kama mgeni. Unajua mgeni ukiingia kwa nyumba ya watu lazima uulize kwamba bafu iko wapi, chumba cha msalani iko wapi. Hajauliza, kwa hivyo tutamsamehe. Lakini tunavyosema leo Bwana Lofty, ni kwamba sisi hatutasurutishwa, sisi hatutahangamizwa, sisi hatutawekwa ile pressure kwamba ati lazima tufanye hivi.
Naam.
La, tumesema na vinara wetu wamesema wazi Lofty, wakasema katika mazungumzo na wale wenzetu ambao tuna afikiana kulingana na ideolojia, tutashiriki katika mazungumzo hayo yakiwa wazi, yakiwa ya ukweli, yakiwa mezani, na tushasema kwamba mazungumzo haya yatafanyika bila kushurutishwa.
Tayari Moses amesema hawani kimawazo na Azimio.
Na wajua kwamba
Kwa hivyo mtamtupa nje.
wajua Lofty, pengine nieleze kwa kina.
Naam.
Moses Kuria ni kama Mkenya yeyote ambaye angependa kushirikiana na OKA kwa sababu yeye alitutafuta, kwa sababu yeye ashaona kwamba OKA imeng'oa nanga na OKA ndicho chama au ndicho kikundi cha kisiasa ambacho Wakenya wengi wangetaka ingia serikalini.
Yeye aliwatafuta ama nyinyi ndio mlimtafuta?
Kwa hivyo yeye anajihusisha na sisi kwa sababu anaona tunaingia serikalini. Pili, katika OKA tuko na kanuni ambazo zinatuelekeza, mojawapo ikiwa lazima tufuate mtindo ambao unaunganisha Wakenya, na huo mtindo ushafuatwa.
Naam. Naam.
Pili, mwenzangu hapa amesema kwamba pengine Kalonzo Musyoka ana nafasi nzuri ya kushirikiana na wenzake. Mimi ningependa kutokubaliana na yeye kwa sababu
Nataka ushikilie hiyo hoja kidogo kaka, ishikilie, iwekee kijiti. Nataka ni achachawize kidogo Bwana James. Ni kitu gani kinamfanya Moses akatae kwa kinywa kipana kwamba haizi fanya kazi na Azimio? Wakimtaka sawa, wasipomtaka atatoka, lakini haizi fanya kazi na Azimio.
Wacha tuseme hivi, Bwana Lofty.
Kuna nini?
Jambo la kwanza, Moses Kuria si mtu ambayo tunaweza muamini kama Wakenya, kwa sababu ungiangalia wakati alikuwa hospitali, katika hiyo mitandao ya kijamii ambayo alikuwa anaandika ya kwamba atachukua nafasi ile wanaita sabbatical leave kwanza, aondokee mambo ya kisiasa, ajue vile atakuza chama cha kazi.
Naam.
Lakini sasa dakika ingine unakuja unaona dakika ingine anataka kiti cha gavana. Sasa hauwezi jua msimamo wake uko pande gani. Mara anataka kusimama kiti, mara hataki, anataka kukuza chama chake cha kazi. Sasa huu ni mtu ambaye hatuwezi muamini na hatuwezi jua msimamo wake mpaka siku ile tutajua mbivu na mbichi. Lakini tukija katika hii muungano wa OKA, OKA hata wewe Lofty yes sir.
Bwana James, yeye Kuria kwa nini anaogopa kufanya kazi na Azimio? Amesema siwezi kabisa.
Unajua sasa vitu zingine kama za Azimio nitakupatia picha kama kile kinachoendelea katika muungano wa Azimio la Umoja. Umekuwa ukisikia vyama karibu 8 vimeweka mkataba pamoja na chama cha Jubilee.
Naam.
Kuna wale ambao walikuwa wamefanya walikuwa wameshirikiana na chama cha ODM hapo mbeleni, lakini kwa njia moja ama ingine walikuwa wanasikia ni kama wamesalitiwa ama njia ambao ama matakwa yao hayakutekelezwa kwa vile wangevyotaka itekelezwe. Na kama ulifuatilia mkutano wa Jubilee, cha kustajabisha ilikuwa ni badala ya chama ziingie kama katika muungano wa Jubilee, wa Azimio la Umoja, huwa zilikuwa zinaandikiana mkataba na Jubilee.
Naam.
Hiyo inatuonyesha nini? Inatuonyesha kitu moja. Wakati ukija katika lengo la kisiasa lazima kuwe na kitu kinaitwa trust. Hawa hizi vyama na viongozi wa vyama hizi 8 ambazo ziliandikiana mkataba na Jubilee wali make president kuwa trustee wa hizo chama.
Aha.